Kuona eh?
Za huku.
Nzuri tu.
Jamani. Kweli mjini hakuongopi, umependeza.
Hujacheka tu mambo yako.
Kweli, kwani niongope? Hebu angalia jamani, kwanza umerudi wenyewe umependeza. Suruali nzuri.
Ah, I say.
Karibu.
Nikadhani umeshakuwa utoto umeacha.
Jamani, nimekosea kukusifia?
Ah, haya, asante sana. Hata wewe mwenyewe umenawiri.
Sawa kaka, karibu.
Asante sana.
Ngoja nipeke begi ndani afu tusalimiane vizuri.
Haya, sawa.
Sasa kaka umeishia nje.
Unajua nilikuwa natazama haya maembe hayo. Kumbe sasa hivi ni msimu wa maembe.
Wewe bwana. Sasa huu ndio msimu wa maembe, utashangaa maembe. Madhari usharudi basi utakula tu.
Sawa, hakuna shida.
Twende bwana. Kaka, mi nashukuru kwa zawadi ulioniletea, lakini katika vitu vyako ulivyoniletea, ile nguo ya rangi nyeupe mimi sijaipenda kabisa, kwa sababu sasa hivi situmii nguo za rangi hiyo.
Mdogo wangu, tangu lini umeanza kubagua zawadi? Tangu zamani nikitoka mjini nikija kijijini haujawahi kubagua zawadi. Leo umekuwaje unabagua zawadi?
Ni ukweli kakaangu, lakini kumbuka karne zinabadilika, misimu, majira, hivyo hata kwenye maisha ndio kupo hivyo. Mwanzo nilikuwa sichagui kweli, lakini si nilikuwa mtoto. Sasa hivi nimekuwa, na hiyo ndio system niliyojiwekea kwa sasa.
Sasa hivi umekuwa mtu mzima eh? Haya, niache utundu utundu wako. Lakini sio vizuri kubagua zawadi. Tambua kwamba mimi nimetoka mjini, nimenunua zawadi na kuletea wewe. Halafu leo unaniambia kwamba hii zawadi haujaipenda. Sio vizuri. Anyway, mdogo wangu, tuachane na hayo. Mimi ndo wakati wangu sasa huu wa kutoka kwenda kutembea rafiki yangu. Kipindi niko mjini nilikuwa namwaza sana mpenzi wangu Angel. Na nina hamu sana nikamuone. Hapa nilipo niko na zawadi yake. Nikitoka tu hapa kwa Angel kwanza, ndo naenda kwa watu wengine.
Pole sana kakaangu, usichokijua sawa na usiku wa giza.
Pole ya nini? Na unamaanisha nini kusema hivyo?
Huyo Angel unayemzungumzia alishafariki miaka 2 iliyopita.
Unasemaje?
Na hata hao baadhi ya marafiki zako unawazungumzia pia wengine tumeshawazika.
Hapana, sio Angel unayemjua mimi. Nahisi unanitania, si ndio?
Kaka, hivi nikutanie kwenye swala la uhai wa mtu? Inawezekana vipi? Kwanza mimi unanishangaza. Utani na maisha ya mtu ili iwaje? Alafu wewe usichokiamini hapo kitu gani? Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama yeye katangulia na sisi wote tutafuatia. Kama nimekosea kukupa taarifa, utaniwia radhi.
Naona wewe siku hizi. Yaani unamaanisha Angel amefariki?
Sasa kaka, unachokishangaa nini?
Ngoja nikajionee mimi mwenyewe. Sawa. Naona unanichanganya tu.
Sasa unaenda wapi?
Niache bwana. Unifuatilia.
Kumbe siku hizi chizi mapenzi eh? Wewe!
Ah, Bwana Matata, aisee. Kwa kweli naona ujio wako huu ni mzuri. Mji umekupenda.
Ni kweli kabisa. Lakini habari za hapa kijijini?
Kwa habari za hapa kijijini ni nzuri sana. Sisi kama unavyotuona hatujambo, sisi ni wazima. Vipi huko utokako?
Kwema. Bwana Mgoa.
Naam.
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Mguu kwangu?
Kuna shida inanisumbua sana. Inanitatiza sana yani nashindwa kupata ufumbuzi. Lakini nikafikiria hapa kijijini ni mtu wa pekee rafiki yangu ni wewe. Ndio maana nikaja kwako.
Sawa sawa. Lakini kama unavyojua hapa kijijini wanaume lazima tuchakalike, lazima tuhangaike. Na jinsi ambavyo ukutana mimi hapa ndio naelekea kwenye kibarua. Jana nilikuwa na kibarua changu sikubahatika kukimaliza. Kwa hiyo hapa nawahi nikakimalizie. Nadhani mimi na wewe tuonane baadaye.
Lakini Bwana Mgoa, naomba unisikilize hata ndani ya dakika moja tu.
Bwana Matata, wewe nadhani ulivyoenda mjini huko utakuwa umesahau taratibu wetu hapa kijijini. Kama nilivyotangulia kusema awali, nadhani tuonane baadaye.
Mgoa.
Sikia. Sikia. Sawa, mimi nimekuelewa.
Mgoa. Okay, anyway, sawa.
Ah, Bwana Matata.
Bwana Mgoa.
Ah, karibu bwana, umekuwa kama karibu.
Shukrani sana.
Ah, bwana umekuwa kama bahati aisee.
Nakuona upo kwenye mazingira yako.
Bwana si unajua tena. Bwana, hebu tuketi bwana.
Haya maisha yetu ya kijijini.
Ndio maisha yetu bwana, utafanyaje? Ah, Bwana Matata.
Naam.
Sasa nadhani leo utamaliza kiu yako ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu muda nao wa kutosha. Nadhani tutazungumza na utatoa nyongo yako ambayo uko nayo.
Sio nyongo. Kuna kitu kinanichanganya. Sawa. Mimi nimerudi hapa, nilikuwa mjini. Nilipofika nyumbani, mdogo wangu akanisimulia kuhusu vifo vya kijiji. Na nikaona we ni mtu bora, alafu isitoshe ni rafiki yangu na upo hapa kijijini kwa muda mrefu. Nikaona hizi dukuduku hizi na maswali ambayo unajiuliza kichwani, nije nikushirikishe wewe uniambie shida nini hapa kijijini, kwa sababu watu wanakufa hovyo hovyo na sijui shida ni nini.
Sasa nadhani kwa upande wa kifo, mimi nadhani hakuna binadamu ambaye anajua kifo kinaletwa na nani.
Ndio.
Wana watu kufa ni kitu cha kawaida, tuseme kwamba, lakini kwa hapa kijijini vifo vingi vimetokea.
Ndio.
Lakini kwa vifo kutokea, hichi kijiji kimebadilika sana. Kijiji sivyo kama ulivyokiacha na wala sivyo kama ulivyokitarajia. Kijiji kimekuwa na mambo mengi, na nadhani kama singekuwa Mungu mi mwenyewe pengine ungesimuliwa kama ambavyo umesimuliwa na wao wengine.
Ina maana gani kusema?
Maana ni kwamba na mimi ungekuta nimekufa, lakini kwa sababu Mungu alinusuru na mpaka sasa hivi tunaongea hapa mimi na wewe. Juzi nilikuwa niko kwenye mto wa kijiji, ilikuwa kidogo na mimi nipoteze maisha, lakini Mungu anusuru mpaka sasa hivi tunaongea. Kwa hiyo kuhusiana na vifo vya kijijini hivi, nikisema nikwambie vinasababishwa na nini na nini na nini, mimi nitakuwa nakudanganya.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kifupi, yani hiki kijiji kuna wachawi, si ndio hivyo?
Sasa ukizungumzia wachawi, mimi siwezi kukupa uhakika kwamba vifo vinasababishwa na wachawi au na nini, hapana. Ila mimi nadhani hili swala nadhani liko nje ya uwezo wangu, ila tu tunamwachia Mungu. Mungu ndo anajua nini anafanya.
Sawa, nimekuelewa. Ila kwa kuwa bado niko hapa kijijini, tutajua shida ni nini.
Okay. Na kuhusu hili swala la vifo hili, sisi tunawachia wazee. So sisi ni vijana.
Yeah.
Vile sisi hatuwezi kubeba ya mambo.
Hatuyawezi. Kwa hiyo wazee wetu ambao wametutangulia ndio wanajua namna ya kudili nayo. Kwa hiyo sisi tuache tu tuendelee kuishi maisha yetu bwana.
Mimi nashukuru sana. Swali langu ndio lilikuwa hilo ambalo linaniumiza kichwa sana. Mimi nataka nirudi nyumbani.
Karibu bwana.
Shukrani sana.
Bwana Matata.
Nakuona huko kwenye ubora wako. Mzee wa mjengo.
Eh?
Inatakiwa sasa ushushe hapa nini?
Eh.
Nyumba moja ya kisasa hiyo.
Haya bwana Matata.
Haya.